Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kwa muda huu. Ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na familia hii, wataeleza Mungu anazidi kutenda mambo gani makubwa kwenye familia yao. Ni baada ya miezi 3. Utawasikia moja kwa moja nini Mungu alitenda na amezidi kuwatendea tena nini baada ya miezi 3 pia kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Abeli Kinikuli, natokea Makambako.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Geshomu Abeli Kinikuli, natokea hapa Makambako, mtaa Maguvani.
Asante sana. Na tukienda moja kwa moja kwa baba, mara baada ya miezi 3, Mungu amefanya kitu gani kikubwa zaidi katika familia hii?
Mungu wa mahali hapa wa madhabahu hii.
Ndio.
Kwa kweli nimemwona Mungu akitenda muujiza wa maajabu sana.
I've seen God doing things of wonders.
Kwanza kupitia mtoto wangu huyu.
Ndio.
This child of mine,
Mtoto wangu huyu alikuwepo lakini amesoma shule kwa shida sana.
Ndio.
Imefika kipindi akiwa akiingia kwenye mitihani ana paralyze mikono.
it has been challenging in school. When it was exam time,
Hawezi kufanya kitu chochote.
Hawezi kufanya kitu chochote.
Okay, na mlivyozunguka hospitali walisema changamoto ni nini?
Tulivyozunguka hospitalini ukweli ugonjwa haukufahamika. Isipokuwa tu wao walitupa dawa za kutumia na tukawa tunaendelea kutumia, lakini bado ile hali haikuisha, iliendelea kuwa ni mbaya.
Okay. Na mara ya kwanza kufika hapa katika madhabahu hii ya Forward in Faith, mtumishi wa Mungu alimfanyia maombi, alimwambia kitu gani na aliendeleaje baada ya maombezi?
Amina. Alipofika kwenye madhabahu hii mtumishi wa Mungu kwanza alimfanyia maombi, na alivyomfanyia maombi akamwekea nadhiri kwamba hakika utaenda kuendelea vizuri na hata mitihani hiyo utakuwa unafanya vizuri. Kweli amefanyiwa maombi na mitihani amefanya vizuri.
Sawa. Hiyo ulipotoka pale kuombewa, kwa hiyo nikaa kwa sasa leo hii mnavyotoa ushuhuda ni miezi 3 iliyopita, si ndivyo? Ni miezi mitatu sasa.
Amin.
Kwa hiyo hali iko vizuri kabisa.
Amina. Yuko vizuri kabisa kabisa, alikuwa hawezi hata kufanya kazi yoyote, kama ni likizo kurudi nyumbani ashike jembe alikuwa hawezi, lakini saizi anapiga kazi vizuri kabisa.
Piga kazi. Wewe kama mzazi unajisikiaje?
Nina furaha na ninamtukuza Mungu na ninaamini hakika Mungu wa madhabahu hii yupo na anaweza kutenda kazi kupitia Anthony Mkane.
to this land, from when I came to this altar,
Tokea nimeingia kwenye madhabahu hii, hakika nimemwona Mungu wa madhabahu hii.
I've seen God of this place.
Nimewaona watumishi kupitia Anthony Mkane
I've seen God
Ndio.
wakiendelea kumuombea, na imefika mahala tokea Anthony Mkane ulivyomuombea na kumtabiria,
Ndio. Ndio.
since the day you prayed and prophesied.
saizi tokea umuombea ameenda kufanya mtihani vizuri kabisa, na hilo tatizo halijawahi kurudia.
He has done exams very well. And that issue has not happened again.
Pigia Yesu makofi. Say Jesus is power.
Say Jesus is power.
Jesus power.
Asante sana. Moja kwa moja nipate kumsikia mtoto mwenyewe ana yapi ya kusema. Vipi unajisikiaje?
Najisikia vizuri kabisa.
Aha, changamoto kubwa ilikuwa ni nini na sasa unajisikiaje?
Changamoto kubwa ilikuwa ni mkono wangu wa kulia ulikuwa unavimba na unakuwa baridi muda wote.
Aha, okay. Walimu walikuwa wanasemaje shuleni?
Walikuwa na usemi zaidi tu mkono ukianza inavyokaribia mitihani kama wiki 2 kabla ya mtihani narudi nyumbani. Na mitihani ikishaisha wamefunga shule ndo mkono unapona narudi tena shuleni.
Aha. Mara baada ya maombezi ya hapa kanisa la Forward in Faith, ni hali ilikuwa vile vile au ilikuwaje na ulijisikiaje?
Nilivyoombewa ilikuwa Jumatano nilikuja kuombewa. Nikaja tena Jumamosi usiku, ilikuwa ni Jumapili ya kuleta uumbaji.
Okay.
Sasa Jumamosi usiku wake kuamkia asubuhi kwenda Jumapili saa 10 nikashangaa tu mkono umepona, naweza kufanya kazi.
Okay, kwa hiyo ndio ukawa mwanzo mzuri hata kwa shuleni.
Ndio, mpaka saa hizi hivi nimefanya mtihani, sijakutana na kwarozi zote zile, nimefanya vizuri kabisa na nimemaliza.
Okay, kwa hiyo safi kabisa.
Safi kabisa, sijaumwa tena mkono.
Ehe, na mtumishi wa Mungu alikutabiria neno gani?
Alinitabiria asema kwamba nitakuja kuwa mkuu wa majeshi.
Okay, na wewe ndoto yako ulikuwa unatamani kwamba mimi nikisoma nataka kuwa nani?
Kuwa mwanajeshi.
Hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa alipita mle mle.
Ndio.
Ulijisikiaje alipokuambia vile?
Najisikia amani mpaka saa hizi.
Ehe, na unajisikiaje umeombewa, umeweza kupona na mitihani yako umefanya vizuri na alipita kwenye ndoto zile zile ambazo ulikuwa unatamani wewe uwe?
Yaani najisikia vizuri kabisa, yani Mungu ambariki.
Ndio.
Kwa hiyo unatarajia kuwa mkuu wa majeshi.
Ndio.
Okay. Sawa, una kipi cha kumwambia huyu kijana mwenzio ambaye anakutizama kwa sasa?
Mimi namshauri tu kama anaumwa ugonjwa wowote kama wa kwangu au ugonjwa mwingine, namshauri tu aje kanisani na awe na imani, aamini kwamba atapona.
Asante sana, hongera sana.
Amina.
Asante. Nikimaliza kwa mzazi, neno moja tu kwa huyu anayetutizama na kutusikiliza kwa sasa.
Amina. Mimi ushauri wangu wale wote wenye watoto wenye changamoto, hata uwe mzazi uwe una mtoto ana changamoto, mlete kwenye kanisa la Forward kwa mtumishi Anthony Mkane aombewe, amini kwamba atapona.
Asante sana, mimi ni washukuru sana.
Amina Regina.
Asante. Asante sana.
Amina, amina.